Matumaini yangu kuwa u mzima wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ni siku nyingine tena nikualike katika Dunia Duara, ambapo nitakuhabarisha katika habari na matukio mbalimbali yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau kukuhabarisha yaliyojiri katika viwanja mbalimbali baada ya kipenga cha mwisho kupuliza. Msomaji wako ni mimi Lucia Wilbert, karibu. Kamati Kuu ya Halmashauri ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa imeelezea serikali kuchukua ushauri wa wananchi kuhusu tozo pamoja na kubana matumizi ya serikali na kutanua wigo wa kodi. Justin Kosani ana taarifa kamili.
Katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Shaka Hamdu Shaka ameyasema hayo wakati akizungumzia maazimio ya kikao cha kamati kuu kilichokaa Septemba 8, 2022 kikiongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Samia Suluhu Hassan. Shaka amesema kamati kuu ya CCM imewapongeza Rais Samia na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi nzuri wanayoifanya na pia kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi, na kwamba inatambua mafanikio yaliyofikiwa kutokana na mapato ya tozo kama vile ujenzi wa vituo vya afya 234 pamoja na sekondari 214. Hata hivyo, amesema kamati kuu imeelekeza serikali kutazama hali halisi na kuchukua maoni ya wananchi kuhusu tozo za miamala ya kielektroniki.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na kuwa na mjadala wa kina imeona umuhimu wa serikali kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi kuhusu utekelezaji wa bajeti hiyo, hususan katika eneo la tozo za miamala ya kielektroniki iliyoanza kutekelezwa hivi karibuni. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kutazama hali halisi na kuchukua hatua stahiki kuhusu maoni na ushauri wa wananchi kuhusu tozo.
Aidha, Shaka amewataka wasaidizi wa Rais Samia washuke chini kwa wananchi ili kusikiliza shida zao sambamba na kujua hali halisi ya maisha yao.
Upo umuhimu mkubwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi kwa kuwatembelea, kusikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia majawabu. Ni muhimu pia kwa sisi wakati wote kuwa kimbilio, msemaji na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Hii ni muhimu kwa kuwa asili yake CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi kinachowatetea wale ambao sauti zao sio rahisi kusikika.
Maelekezo hayo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM yanakuja siku chache baada ya waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliyeambatana na mawaziri wenzake kutoa ufafanuzi kuhusu umuhimu wa tozo na kuahidi kwamba serikali inafanyia kazi maoni ya wananchi kuhusu tozo hizo za miamala. Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwagiza mkurugenzi mpya wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA Ali Abdalla Ali kufanyia kazi kasoro iliyoibuliwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ili wahusika wawajibishwe. Tupate taarifa kamili.
Katika nchi zetu hizi za kidemokrasia tunakuwa na vyombo tunavyoviita watchdog, kwamba lazima utendaji utazamwe, na vyombo hivi vinakuwa kadhaa, lakini kikubwa ni hiki cha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Jukumu hilo pia wanalo Baraza la Wawakilishi, jukumu hilo pia wanalo mabaraza ya madiwani, jukumu hilo pia wanalifanya ndugu zetu wa vyombo vya habari. Hawa wote wanatueleza kwa nyakati mbalimbali mambo ambayo hayatakiwi kufanyika ndani ya serikali ili serikali iweze kuchukua hatua. Na sisi kwa upande wa serikali tunapopata maelezo hayo, tuna wajibu wa kufanya utafiti au uchunguzi wa kutosha na hatimaye kuchukua hatua za kisheria. Na jukumu kubwa hili linaangukia katika mikono ya chombo chetu hiki ZAECA. Kwa maana hiyo, ningependa sana wakati huku tunakoelekea ZAECA itimize wajibu wake huo. Si vizuri mwaka hadi mwaka tunapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, halafu kusiwe na taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yaliyoonekana kwamba ni kasoro dhidi ya wale wote waliotenda yale ambayo yamesemwa.
Hatusemi kwamba yote yanayosemwa yanakuwa hayana majibu. Tunachosema ni kwamba ni jukumu la ZAECA kutafuta hayo majibu na kuondoa hoja zile kupitia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu, lakini kwa wale wanaothibitika kwamba wamefanya wizi au wamefanya uhujumu wa uchumi, basi ni lazima tuone kwamba wanapelekwa katika mkondo wa sheria.
Serikali imeondoa ulazima wa watu kuvaa barakoa za kujikinga na maambukizi ya Uviko 19 pamoja na vipimo ambavyo awali vilikuwa lazima kwa wageni wanaoingia nchini. Hii ni kutokana na kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Messi Sekwao na taarifa zaidi.
Tangazo la kuondoa ulazima huo limetolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akitoa taarifa kuhusu ugonjwa wa Uviko 19 nchini.
Tunaona pia punguzo la maambukizi mapya dhidi ya Uviko 19 nchini Tanzania. Lakini pia habari njema, tunaona pia kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaolazwa, kupungua kwa idadi ya wagonjwa wanaohitaji hewa tiba ya oxygen na uhitaji wa mashine ya kusaidia kupumua. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba tumeona pia kupungua kwa idadi ya vifo.
Waziri Ummy amesema kwamba hadi kufikia Septemba 7, kati ya sampuli ya watu 289 waliopimwa ugonjwa wa Uviko 19, watu 23 wamethibitika kuwa na maambukizo ya ugonjwa wa Uviko 19 na wagonjwa 7 wamelazwa wodini ambao hawajapata chanjo ya Uviko wa 19, na kati yao mgonjwa mmoja alikuwa anatumiwa hewa ya oksijeni.
Jana tarehe 7 wamepima sampuli 289, kati ya hizo sampuli 23 zimethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona au Uviko 19. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba bado ugonjwa wa Uviko 19 upo katika nchi yetu. Wamepima watu 289, waliothibitika kuwa na maambukizi ni watu 23. Lakini naomba kusema habari njema. Tulikuwa tumeangalia pia takwimu kutoka vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kati ya hawa waliolazwa, watu ambao hawajachanja ndio wanakuwa wahanga wa kulazwa na kuhitaji huduma za oksijeni pamoja na msaada wa mashine za kupumua.
Waziri Ummy amesema serikali itaendelea kuchukua hatua za kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19 ikiwamo kuelimisha jamii na kuhamasisha wananchi kupata chanjo.
Kwa ndugu wananchi, kulingana na mwenendo huu wa kupungua kwa maambukizi, kupungua kwa wagonjwa wanaolazwa, kupungua kwa vifo, bado serikali itaendelea kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, tutaendelea kuelimisha na kuhamasisha jamii kupata chanjo dhidi ya Uviko 19. Maana yake sasa hivi tunaweza tukaishi na ugonjwa huu wa Uviko 19, lakini ukichanjwa tutaishi vizuri bila hofu wala wasiwasi, kwa sababu hata ukipata maambukizi bado hutapelekea, unaweza yasikupelekee, inategemea na kinga yako ya mwili, haitakupeleka katika hatari ya kuumwa sana hadi kutaka kuwekwa kwenye mashine za kusaidia kupumua au kuingia oxygen.
Messi Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Messi Sekwao kwa taarifa hiyo. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa kwenye sekta ya afya, hususan ujenzi wa vituo 10 vya afya kwenye mkoa huo vilivyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 5, ikiwa ni matunda ya fedha zitokanazo na tozo ya miamala ya simu. Anahangwa anatuarifu zaidi.
Makalla amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya fiziotherapia duniani yaliyofanyika Hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo amesema ujenzi wa vituo hivyo umesaidia kutatua changamoto ya wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma.
Vimejengwa vituo 10 kwa fedha ya tozo bilioni 5 katika mkoa wa Dar es Salaam. Nini maana yake? Mahali ambapo hapakuwa na kituo cha afya, Haraka walikuwa wananchi wale wanakwenda katika aidha hospitali binafsi au kwenda katika hospitali ya wilaya au kuja Muhimbili moja kwa moja. Leo nenda Kawe pale kituo cha afya kimejengwa kwa hela ya tozo. Nenda Mabibo, nenda Goba, nenda Mbagala, nenda Kigamboni, kila wilaya kumejengwa haraka haraka vituo 10 vya afya kwa fedha ya tozo. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa ukimuuliza mwananchi wa kawaida anaelewa umuhimu huo.
Kuhusu tiba ya fiziotherapia, Makalla amehimiza elimu ya mkao maofisini na kunyanyua vitu vizito kutolewa kwa wananchi kwa kuwa imekuwa moja ya visababishi vya maumivu ya shingo na mgongo na kufanya kushindwa kuhudhuria kazini kila siku, na kutoa wito kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kupitia idara ya fiziotherapia kufanya tafiti za kupata takwimu halisi za wakazi wa Dar es Salaam ambao wana matatizo hayo na kutoa ushauri wa namna ya kukabili.
Niwapongeze idara ya fiziotherapia kwa kushirikiana na utawala wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na wafadhili wote waliofanikisha shughuli hii ya kutoa huduma bure kwa jamii na jumuiya ya Tanzania. Juhudi hizi haziwezekani isipokuwa na moyo wa pekee wa kutoa na kusaidia jamii katika eneo ambalo utengamao. Kama nilivyosema, huduma hii mnaifanya inatoa matumaini kwa wagonjwa mbalimbali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Lawrence Museru, amesema hospitali hiyo imekuwa ikipokea takriban wagonjwa 150 hadi 200 kwa siku, wakiwemo watoto waliochelewa makuzi na watu wenye maumivu ya shingo, mgongo na magoti. Ana Hangwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri na wadhibiti ubora wa elimu kuwafuata walimu mashuleni ili kutatua changamoto zao badala ya kuwafuata maofisini. Hii ni taarifa yake.
Wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa, maafisa elimu, maafisa wa tume ya utumishi wa walimu, wadhibiti ubora wa shule, watendaji hawa niliowataja, hakikisheni mnawafuata walimu shuleni na kutatua kero na malalamiko yao kwa wakati. Ni marufuku kuacha walimu kupita kila ofisi ya halmashauri kutafuta huduma. Ninarudia, ni marufuku kuacha walimu kupita kila ofisi ya halmashauri kutafuta huduma. Narudia tena, mwalimu apelekewe huduma shuleni badala ya watoa huduma kukaa ofisini. Pia mwalimu akiandika barua kwenye mamlaka za serikali za mitaa kuhitaji huduma, anapaswa kujibiwa kwa maandishi ndani ya siku 7 baada ya kupokelewa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, fuatilieni na kuwasimamia viongozi wa elimu katika ngazi ya mikoa, halmashauri, kata na shule kutekeleza mikakati ya uboreshaji na usimamizi wa elimu kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuwasilishwa taarifa ya utekelezaji huo Ofisi ya Rais TAMISEMI kila robo mwaka. Msimamie maandalizi na utekelezaji wa mipango ya mafunzo kazini kwa walimu kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Katibu Mkuu Utumishi, na ifanyike kwa uwazi na ushirikishwaji wa kutosha ili kuondoa dhana ya kuwa waajiri wanatoa nafasi za mafunzo kwa upendeleo. Wasimamie mamlaka za uteuzi wa viongozi wa elimu kuzingatia mwongozo wa uteuzi uliotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili viongozi wa elimu wanaoteuliwa wawe ni wenye weledi, uzalendo, uadilifu na wachapakazi. Wasimamieni maafisa wa utumishi wa Tume ya Utumishi wa Walimu kuzingatia miongozo ya upandishwaji vyeo walimu ili kila anayestahili kupandishwa au kurekebishiwa cheo apandishwe kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo iliyopo.
Serikali ya Tanzania na Jamhuri ya Korea zimetilia saini ya mkopo wa nafuu wa shilingi trilioni 3.2 Kwa ajili ya utekelezaji miradi mbalimbali na maendeleo nchini Tanzania. John Shio ana taarifa kamili.
Mikataba hiyo imetiwa saini jijini Dar es Salaam kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba kwa niaba ya serikali ya Tanzania na Balozi wa Jamhuri ya Korea Kim San-pyo. Akizungumza katika hafla ya kusaini mikataba hiyo, Tutuba amesema kuwa fedha zilizosainiwa zitaenda kutekeleza mradi wa upanuzi wa mfumo wa vitambulisho vya taifa awamu ya pili utakaogharimu shilingi bilioni 163.1.
Na kwa kutumia fedha hizi tunatarajia baadhi ya fedha zitatekeleza miradi ifuatayo. Kwanza, tutakuwa na mradi wa upanuzi wa mfumo wa vitambulisho vya taifa awamu ya pili ambao utagharimu dola za Marekani milioni 70. Na fedha hizi ni sawa na takriban fedha za Tanzania shilingi bilioni 163.1. Pia kupitia mkataba huu tuliosainiana, fedha hizi zitatumika pia kuboresha miundombinu ya taifa pamoja na taarifa za ardhi kwa dola za Marekani milioni 65 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 151.5.
Pia amesema fedha hizo zilizosainiwa zitatumika katika ujenzi wa hospitali ya Binguni iliyopo Zanzibar itakayogharimu shilingi bilioni 233 na kiasi kingine kitatumika kutekeleza miradi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, afya, nishati na miundombinu.
Ujenzi wa hospitali ya Binguni utafungua fursa moja muhimu sana katika kuendeleza sekta ya afya, lakini pia paswa kukumbuka kwamba serikali ya Korea kupitia utaratibu huu wa ushirikiano inaendelea na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde kadhaa ya mpunga kule Zanzibar. Na nilisema awali kwamba ili nayo inachangia sehemu kubwa sana ya uchumi, lakini pia kijamii, kwa sababu wananchi wa Zanzibar kama tunavyofahamu chakula chao kikubwa ni mchele. Kwa hiyo mradi huu ambao kwa sasa unakaribia kukamilika umechukua sura mpya na utaweza kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga kutoka kiwango cha sasa ambacho kinachozalishwa katika hali ya kawaida na kufikia kiwango ambacho kinaweza kikawa zaidi hata mara tatu mara nne ya pale ambapo tulipo.
Naye balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania Kim San-pyo amesema kuwa amefurahia kusaini mikataba hiyo na kuahidi kuwa serikali yake itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi.
Mwanasheria kutoka taasisi ya kisheria ya Avis Legal Hamza Jabiri amesema sheria itakayoenda kutunza taarifa binafsi itasaidia kutunza taarifa binafsi zisiwafikie watu, hivyo Watanzania washiriki vyema katika kutoa maoni yao kuhusu sheria hiyo. Cleopatra Ngesi anatuarifu zaidi.
Baada ya tamko la Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye kuhusu mpango wa kuunda sheria ya kulinda taarifa binafsi za kimtandao, mwanasheria Hamza Jabiri amesema uundwaji wa sheria hiyo utasaidia wananchi kupata haki ya kulinda taarifa zao.
Sasa mimi niseme tu kwamba sheria ya data protection ina protect watu, especially tunaotumia mitandao ya kijamii, tunaotumia data hizi. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba unakuta sometime wewe kama wewe una vitu vyako personal, mtu anatumia taarifa zako kwenye mambo yake binafsi. Sasa sheria inazuia. Maanake nini? Ikitokea nimemkamata mtu mimi ametumia taarifa zangu pasipo kuniconsult mimi, pasipo kufuata sheria, maanake mimi kisheria naweza kumfungulia mashtaka mtu huyo, kupeleka malalamiko kwamba mtu A ametumia taarifa zangu kwa kujinufaisha. Maanake nini? Maanake mahakama itaangalia, je, kweli mtu huyu ametumia taarifa? Hivi vitu ambavyo vinaangaliwa. Kwa mfano, sometime mtu amepiga picha yake private, hii ni taarifa eh? Au mtu ana taarifa kwa mfano za watu ambao wameathirika na magonjwa fulani fulani, ziko Muhimbili. Maswali ni kwamba je, mtu anaweza kwenda kuchukua taarifa akazitumia? Ndio maana data protection. Watu wameathirika na magonjwa ni siri. Ndio maana unasikia watu walioathirika na magonjwa fulani fulani ni siri ya madaktari. Sasa hizi information nani anaruhusiwa kukaa nazo? Haya ndio mambo yanaangaliwa.
Aidha, Hamza ameongeza kuwa sheria hiyo ni muhimu, hivyo maoni ya wananchi ni muhimu ili kufanikisha uwepo wa sheria hiyo.
Nitumie fursa hii tu kusema kwamba baada ya mchakato kuanza, Watanzania wanatakiwa wao wawe wa kwanza kutoa maoni na ile sheria ilivyo, kwa sababu sheria ilivyo inavyotoka inawa affect Watanzania. Sasa kama tutakuwa na mchakato sio wa Tanzania inavyotoka ile, maana inatoka Government Gazette, kama hatutakuwa na muda wa kuitoa maoni, maana ni changamoto, itapita sheria. Ikipita sasa baadaye ndio inawa affect Watanzania.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa yake Cleopatra Ngesi inatupeleka kuangazia habari za kimataifa, ambapo tukiangazia huko nchini Kenya, Amason Kingi wa muungano wa Kenya Kwanza amechaguliwa kuwa spika wa bunge la Seneti nchini Kenya. Paskazia Pastori na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Amason Kingi wa muungano wa Kenya Kwanza amechaguliwa kuwa spika wa bunge la Senate nchini Kenya. Kingi ambaye alihudumu kama gavana wa kaunti ya Kilifi kwa mihula miwili mfululizo alipata kura 46 na aliungwa mkono na maseneta wa mrengo wa rais mteule William Ruto. Maseneta wa mrengo wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga walisusia kushiriki kura hiyo baada ya kulalamika kuhusu kubaguliwa kwa maseneta walioteuliwa. Kalonzo Musyoka aliyekuwa akiwania kiti hicho alituma barua kwa katibu wa bunge kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Na tukielekea huko Nigeria, polisi katika jimbo la Rivers nchini Nigeria wamesema wameokoa watoto 15 kutoka kwa nyumba ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 44. Wamesema watoto hao walikuwa wametekwa nyara kwa ajili ya biashara ya usafirishaji haramu. Watoto hao wenye umri kati ya miaka 4 hadi 15. Wamesema mwanamke huyo alijifanya kuwa mtawa, alikamatwa na maafisa na maafisa wamesema anaweka mipango ya kuwarejesha watoto hao kwa wazazi wao. Polisi imesema mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 9 aliyeokolewa alichukuliwa kutoka katika soko Oktoba mwaka 2020 katika jimbo jirani la Bayelsa na tayari alikuwa ameuzwa kwa mwanamke mmoja mjini Lagos na baadaye kurejeshwa Wechinu. Usafirishaji haramu wa binadamu ni jambo la kawaida nchini Nigeria kwa mujibu wa shirika lisilokuwa na faida Pathfinders Justice Initiative, huku watoto wakitekwa nyara au kulazimishwa kufanya kazi za nyumbani, biashara ya ngono au kazi nyingine za kulazimishwa. Umoja wa Mataifa na Marekani wametaja kile wanachokiita tuhuma za kuaminika kwamba vikosi vya Moscow vinapeleka kwa nguvu watoto wa Ukraine nchini Urusi. Urusi inapinga ikisema raia hao walisajiliwa kwa hiari. Akizungumza mjini New York katika kikao cha Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kilichoitishwa na Marekani na Albania, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Iles Brands Kehris amesema vikosi vya Urusi vimeweka wa Ukraine katika maeneo walioyakamata kupitia vituo vya ukaguzi wa usalama ambavyo vimehusishwa na matukio mengi ya ukiukaji wa haki za binadamu. Paskazia Pastori, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kwa nukta hiyo ya habari za kimataifa, tunaelekea mapumziko mafupi. Tukirejea zitakuwa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Lucia Wilbert. Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Bado uko nami Lucia Wilbert. Chelsea imefikia makubaliano na meneja wa Brighton Graham Potter kwa kuchukua mikoba ya Thomas Tuchel, kocha mkuu wa klabu hiyo. Hamisi Jumaa na mkusanyiko wa habari za michezo.
Carlos Alcaraz ameshinda pambano kali la vijana wa Gansi dhidi ya Jannik Sinner na kutinga hatua nusu fainali yake ya kwanza katika mashindano ya US Open. Mhispania huyo amepata ushindi wa seti 3-6, seti 7-6, seti 5-7 baada ya saa 5 na dakika 15 za tenis kali na kuanzisha pambano na Francis Tiafoe ambalo litachezwa siku ya Ijumaa. Kufuatia kipigo cha mabao 4-1 kutoka kwa Napoli, kocha mkuu wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp amesema Liverpool imecheza mchezo mbaya, lakini kufuatia kutimuliwa kwa Thomas Tuchel amesisitiza kuwa na uhakika kwamba anaungwa mkono na wamiliki wa klabu yake. Mpaka sasa Liverpool imecheza michezo 6 ligi kuu ya Uingereza huku ikiwa imeshinda michezo miwili, sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Hamisi Jumaa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, mwisho wa habari za michezo kimataifa ndio mwisho wa Dunia Duara siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara, mimi ni Lucia Wilbert. Kwa heri na wakati mwema.